Najichanganya na watu wazima mwaka 88. Ndo mara ya kwanza napewa kama dakika 10 nacheza. Unajua kipindi hicho na kipindi hichi pana utofauti kidogo. Unajua si hatujafundishwa sana kipindi mwanzoni hiyo 88 na level kubwa ya walimu wa sasa hivi. Unasikia leseni A, leseni B, leseni A. Tulikuwa nafundishwa na watu wao kwanza waliocheza mpira. Unaujua mpira. Na alikuwa
Maana yake vitendo, sio tu makaratasi.
Vitendo. Sasa kwanza anaweza akakuangalia tu hivi na anasema huyu anaweza kacheza mpira. Na ndio hicho ulikuwa kwanza walikuwa ni mashujaa sana wa jicho la kuona. Wanamuona huyu anaweza kacheza mpira. Na uzuri wa bahati mzee wangu alikuwa anacheza mpira kijijini kwetu. Mimi nimetoka Kigoma, mwambao wa Ziwa, kata inaitwa Mwamgongo, kijiji Bugamba. Kwa sababu kuna mtu mwingine anashindwa kutambulisha hata kijijini kwao. Akishafika maeneo kama ya Tabora anashindwa kuongea kijijini kwao, anasema watu watamuona mshamba. Mimi kweli nimezaliwa kijijini.
Anajifanya ni hapa hapa mjini.
Ni hapa hapa. Mimi sio hapa hapa. Lakini uzuri wa bahati kijiji chetu ulikuwa ukifika Mwamgongo kama mfika Brazil ya Kigoma. Kwa kunatoka nyota kadhaa. Umeelewa? Walicheza hata kwenye timu kubwa. Walicheza RTC Kigoma, kuna mtu alikuwa anaitwa Kauzu. Alicheza pale. Sisi chimbuko la mpira, hasa nizungumze upande wangu, mimi nililisi kwa mzee wangu. Na nilikuwa nampenda sana mzee wangu anavyoenda kwenye. Niliona ile fani, nikasema hata katika michezo yote.